Yes, karibu tena mwanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa kupitia kurasa wa semaji la CAF, Ahmed Ally ameweza kuandika caption ambayo kwa namna moja nyingine moja kwa moja imekuwa akiendelea kuwasimanga mtani wake wa jadi Yanga Sport Club, kama anavyoanza kwa kusema kama kawaida yake, waandishi we, waandishi we. Lakini moja kati kitu ambacho ameweza kuandika kwenye kurasa yake ya Instagram ni kwamba ametoa taarifa kuhusiana na tukio ambalo atakwenda kulifanya siku ya kesho. Tukio gani sasa nitakusomea kwenye caption au kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kitu gani kuhusiana na siku hiyo ya kesho ambayo ameweza kuiandaa rasmi kwa ajili ya kuendelea au kwenda kuzungumzia swala zima la msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini msimamo kama wanavyosema Ligi Kuu Tanzania Bara, moja kwa moja Simba Sport Club akiwa anaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara akifuatiwa na mtani wake Yanga Sport Club. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Ahmed Ally ameweza kuandika caption kama ifuatavyo. Ahmed Ally: waandishi we, kesho kuanzia saa 12:30 asubuhi nitakuwa kijiwe cha Station Posta kusoma msimamo wa Ligi Kuu ya NBC, kuangalia magoli yote ya Simba na kuangalia magoli ya Tabora United. Pia tutasoma magazeti kwa pamoja. Tutakuwa na TV kubwa kwa ajili ya kuonesha matukio yote. Tukio letu litakuwa live kwenye YouTube channel ya Simba na Simba App. Wanasimba wote mnakaribishwa na kila mwenye uwezo wa kuzungumza atapata nafasi ya kuzungumzia Simba yake. Njoni na vitumbua au chapati, mimi nitakuja na asali. Sasa hiyo ndio caption ambayo ameweza kuandika kwenye kurasa yake ya Instagram Ahmed Ally. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kuzungumzia ni kuhusiana na siku ya leo ya mtani wake Yanga Sport Club baada ya kupoteza kwa goli 3-1 dhidi ya Tabora Walimasali. Kwa hiyo moja kwa moja naona kwamba ameweza kuandika asali, atakuja na asali. Utakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale nitapo like na kusubscribe, pia usisahau kuturn on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezwe.